Wanawake, hakuna mwanaume bahili asiokuwa na hela kwa mwanamke ambaye anatanua miguu yake vizuri. Viviwa ni hivi, kaka kaomba kaviwa ni katiti umemtumia, kaviwa ni kandichi umemtumia. Akikwambia njoo geto unazingatia, unaenda kwa wakati, unampatia, anajilia kitu yake, roho inapenda, amemaliza hapo, mwepesi. Alafu kesho mwambie baby na shida na 10,000, 15,000, 20,000, uone kama akupi. Hakuna mwanaume asiokuwa na hela. Shida yenu nyinyi mnajifanya wajanja kwamba wao waweke hela kwenye benki ambazo zimefungwa. Yaani ahudumie Juma akale Shabani. Wewe umeona wapi? Hmm? Umeona wapi? Hizo mambo washavuka. Tuma kaviwani akutumie hela. So akikuomba baby kaviwani hutumi. Alafu baadaye naomba 10,000, 20,000, wewe huweza. Tumeni ubo buviwa ni jamani, bwa matiti ndo bunanokesha penzi, ndo bunafanya penzi linachangamka. Hmm? Buviwa ni mtumie kijana wa watu, mnyonyeshe hiyo matiti, kwani yapo kwa ajili yako jamani, eh? Unajua kuna muda jamani, ukiangalia matiti hivi acheni wanaume wakiwa na hasira wakionyeshwa kifua hapo gawe. Kuna muda mimi mwenyewe nikiwa na hasira nikijitazama hivi kwenye kioo nikiona tu matiti yangu nasema ya jamani, Mungu abariki. Achana na ile midomo hilo, ile inaitwa mitindi. Kuna vimatiti fulani yani ukiviweka mdomoni vinajaa vijaa, yani basi.